Ufunuo 8, Ufunuo 9 na Ufunuo 11 fungu la 14 hadi 19. Umuhimu mkubwa wa unabii ni kutangaza matukio ya siku zijazo. Unabii wa Biblia huangazia mipango na mapenzi ya Mungu. Matukio yaliyotabiriwa yanaweza kutukia katika nyakati tofauti tofauti katika historia ya mwanadamu. Unabii wa makanisa saba uliangazia kipindi chote cha kanisa kutoka wakati wa mitume hadi marejeo ya Kristo mara ya pili. Ndivyo ilivyokuwa pia mihuri saba ikiangazia swala hilo hilo. Unabii unaohusu tarumbeta unafunua masuala ya kisiasa na kivita duniani katika vipindi tofauti tofauti katika historia ya Ukristo. Hapa tunagundua sehemu ya historia ikiletwa katika picha kamili ya kile kilichosababisha mgawanyiko wa serikali ya kipagani ya Kirumi, sehemu moja ikiitwa Mashariki na sehemu nyingine Magharibi. Tarumbeta saba zinasimamia nini? Maana yake hasa ni nini? Katika Israeli ya zamani, tarumbeta ilipulizwa kuwaonya watu hatari iliyowaelekea. Pia tarumbeta ilipulizwa kuwaandaa watu kwa tukio muhimu. Wakati wote tarumbeta ilipopigwa, iliwaandaa watu kwa aidha tukio la kiroho au pambano. Kikiwa kifaa kilichotambulikana sana kwa ajili ya vita, pia kilitumiwa kuwaita watu kwa ajili ya huduma. Hesabu 10 fungu la 9. Vita vikubwa na mapinduzi. Kuta za Yeriko hazikuanguka hadi tarumbeta ilipopigwa. Yoshua 6 fungu la 15 na 16. Gideoni na wale mashujaa 300 walitumia tarumbeta kuleta mgongano wa kivita katika kambi ya Wamidiani. Waamuzi 7 fungu la 22. Kristo atakaporejea mara ya pili, ni tarumbeta ya Mungu itakayopigwa kuelekea kilele cha matukio ya siku za mwisho. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16. Kila tunachoshuhudia ni kuwa hukumu ya Mungu hufuata kila mlio wa tarumbeta. Hii ni njia mojawapo anayoitumia Mungu kuwaita watu wake ili wamfuate. Ni mwito waje wasikie na kutii. Ufunuo 8 fungu la kwanza hadi la 5. Utangulizi wa fungu hili unataja kufunguliwa kwa muhuri wa saba. Kama tulivyosoma somo kuhusu mihuri, tunaona muhuri wa saba unahusiana na marejeo ya Kristo. Kabla ya Yesu kufungua muhuri wa saba, ni lazima ujumbe wa kuwekwa mihuri utangazwe duniani ili watu waandaliwe kukutana na tukio hili muhimu, na hapo ndipo mwisho wake kutakuwa na ukimya mbinguni, Yesu atakapokuja duniani kutoka mbinguni ili kuwachukua watu wake hadi makao ya mbinguni. Kuanzia fungu la 3 pana picha ya kuvutia na muhimu sana. Nabii anataja kazi ya ukuhani anayofanya Kristo kwa niaba ya mwanadamu huko mbinguni. Ni ujumbe wa matumaini kiasi gani kuelewa kuwa wakati hukumu za Mungu zinapomwagwa juu ya mataifa, Kristo anaendelea na kazi yake ya upatanisho mbele ya kiti cha rehema. Hapo anatoa huduma ya kutoa uvumba wa haki yake kwa ajili ya wenye dhambi wanaotubu na watakatifu wanaoendelea na maombi duniani. Malengo ya Mungu ni gani kwa kuruhusu hukumu zianguke juu ya ulimwengu? Hukumu hizi zimeandaliwa ili kuwafanya watu watubu na kukubali haki ya Kristo. Ufunuo 9 fungu la 20 na 21. Isaya 26 fungu la 9 na 10. Angalia sasa jinsi mkombozi anavyofanya kazi kabla ya kupulizwa kwa tarumbeta. Mungu hupendezwa kutukumbusha juu ya kazi ya upatanisho. Ni picha kuu ya rehema kwa wenye dhambi. Malaika anayetajwa na Yohana akiwa amesimama mbele ya madhabahu si mwingine ila ni Yesu. Hiyo ni hakika kwa sababu hakuna sehemu yoyote ya maandiko inayotaja huduma ya upatanisho inayofanywa na malaika watakatifu. Lakini Biblia huweka wazi kuwa
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Timotheo wa kwanza 2 aya ya 5.
Mungu ameketi juu ya kiti cha enzi. Kristo anasimama mbele ya kiti cha enzi kwa niaba ya watu wake. Kristo anafanya nini? Huombea wapokee haki yake wote wanaomkubali yeye ya kuwa ni Bwana na mkombozi wa roho zao. Ni wazi kuwa kazi inayotajwa hapa inafanyika mbele ya madhabahu ya kufukizia uvumba. Fundisho hapa ni kuwa maombi ni ya umuhimu mkubwa sana. Maombi ni mnyororo wa dhahabu unaounganisha mbingu na dunia. Kupitia kwa maombi, mahitaji yetu na dua hupelekwa mbele ya kiti cha enzi, na kwa sababu ya uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo hukubaliwa. Husikilizwa na kujibiwa ili kukutana na mahitaji yetu kulingana na mapenzi ya Mungu. Matukio ya fungu la 5 yanaleta picha tofauti kabisa. Sasa wakati watu wa Mungu wanawekwa mihuri, Kristo anafanya upatanisho kwa ajili ya wenye dhambi wanaotubu. Yohana wa kwanza 2 fungu lake la kwanza. Lakini kazi ya kuwekwa mihuri itakapokamilika, Kristo atatupa chetezo duniani. Matokeo ya kitendo hiki inatajwa ni gurumo na radi na tetemeko la nchi. Kazi ya kuwekwa mihuri ndipo itakapokamilishwa. Na Bwana anawajua walio wake, na walio wake watajitenga na dhambi. Timotheo wa pili 2 fungu la 19. Maisha ya watu wa Mungu yatakuwa yanalingana na utaratibu wa amri zake takatifu. Isaya 8 fungu la 16, 17 na 20. Hata hivyo, swala la kutakaswa kwa imani kama njia pekee ya kuokolewa limeleta ubishi. Katika mpango wa Mungu wa ukombozi, hakuna chumba cha kujipatia binafsi utakatifu. Katika pambano kuu leo kati ya Kristo na Shetani, Ibilisi anajaribu kuwaondoa wanadamu kutoka kwa imani katika haki ya Kristo na kuweka matumaini katika matendo yao. Katika mpango wa Mungu wa ukombozi pana mizani kati ya haki yake na matakwa ya amri zake takatifu. Mwito wake ni huu:
Nisikilizeni nyinyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Isaya 51 aya ya 7.
Hatupaswi kuwa na jaribio upande wetu katika uwezo wetu kujipatia haki kupitia kuishi kulingana na amri za Mungu. Jaribio kama hilo halitafaulu. Wayahudi walijaribu hayo. Isaya 51 fungu la kwanza. Ufunuo 8 fungu la 6 mpaka 7. Nabii Danieli katika darubini ya unabii alitabiri kusambaratika kwa ufalme wa Kirumi katika Danieli 2 na 7. Unabii wa tarumbeta 7 unatupa taarifa ya jinsi mambo hayo yalivyotimia. Tarumbeta ya kwanza. Sauti ya tarumbeta ya kwanza inafunua uvamizi uliofaulu dhidi ya serikali ya Kirumi. Wanahistoria wanataja Gothic walivamia serikali ya Kirumi chini ya kiongozi wao aliyefahamika kama Alaric mwaka wa 410 baada ya Yesu Kristo. Mvua ya mawe inaweka wazi walitoka nchi ya kaskazini kutoka ufuoni mwa bahari ya Baltic. Moto vilivyochangamana na damu inasimamia uharibifu wa ajabu waliosababisha walipovamia Ugiriki, Asia Minor, Italia, Uhispania na kusini mwa Ufaransa. Katika mbinu zao za kivita, ilikuwa ngumu chochote kuachwa nyuma kimesimama isipokuwa anga na dunia iliyojaa uharibifu mkuu. Kuna matukio yaliyokuwa yanaendelea ndani ya serikali ya Kirumi iliyofungua mlango kwa tarumbeta ya kwanza kupulizwa. Kanisa la Kirumi lilikuwa linapitia mabadiliko ya haraka kupitia kwa mvuto wa upapa uliokuwa unainuka. Tarumbeta ya pili, Ufunuo 8 fungu la 8 hadi 9. Mulio wa tarumbeta ya pili unafunua nguvu kuu baharini inayofananishwa na mlima mkubwa uwakao moto uliotupwa baharini.
Toka mwanzo hili lilikuwa kabila moja la Ujerumani lililofanya makao yake huko kaskazini mwa Afrika. Karthage ulikuwa makao makuu ya vikosi vyao baharini. Serikali ya Kirumi ilikuwa imevamiwa toka kaskazini. Sasa uvamizi mwingine ulitoka kusini wakati wa Vandali chini ya uongozi wa Genseriki walipovamia mji mkuu wa Roma mwaka wa 455 baada ya Yesu Kristo. Alijaza meli zake na vitu vingi vya thamani kutoka mji huo, ikiwemo kinara cha taa cha dhahabu na vyombo vingine kutoka hekalo la Yerusalemu iliyoletwa ndani ya mji wa Roma na jemedari Titus. Katika makabila mengi yaliyovamia mji wa Roma, Wavandali waliwapita wote. Waliteka maelfu ya Warumi na kuwauza kama watumwa, huku wakiwatenganisha waume na wake zao. Kila mwaka kutoka mwaka wa 461 hadi mwaka wa 467 baada ya Yesu Kristo, walivamia miji iliyokuwa ufuoni mwa Mediterranean. Hawakuwa na huruma popote walipoenda. Genseriki alikuwa kiongozi mwenye mipango maalum. Alijua sehemu za kuvamia na wakati wa kusubiri ili kupata muda mzuri wa uvamizi. Baadaye serikali ya Kirumi iliamua kuzima uvamizi huu. Wakati Genseriki alipokabiliana na Warumi nje ya mji wa Karthage, aliomba siku 5 za kusimamishwa kwa makabiliano na akakubaliwa. Katika siku hizo, upepo ukageuka katika mwendo wake na nafasi nzuri ikapatikana kwa meli za Genseriki kuvamia. Kipindi cha usiku alichukua meli zake kadhaa wa kadhaa zikiwa na zana za maangamizi makubwa hadi sehemu ambayo meli za Kirumi zilitia nanga. Alianzisha moto uliochoma kwa uchache meli za kivita za Kirumi 1100. Katika mji wa Roma, ibada ya Mungu wa kweli ilikuwa imechafuliwa. Siri ya uasi iliyoanza kazi yake siku za Paulo, Wathesalonike wa pili 2 fungu lake la 7, ilikuwa imeinuliwa na karibuni ilielekea kuchukua mamlaka ya uongozi. Uvamizi wa Genseriki ulielekezwa kwa sehemu nyingi zilizojaa maovu na nguvu ya kumpinga Mungu. Tarumbeta ya tatu, Ufunuo 8 fungu la 10 hadi 11. Kupulizwa kwa tarumbeta ya tatu kunafunua uvamizi dhidi ya himaya ya Kirumi utakaoelekezwa kwa mito na chemichemi za maji, na hasara kubwa itakumba himaya hiyo. Uvamizi huo wa kabila linalojulikana kama Huns uliongozwa na Attila aliyefanya mapatano na Genseriki. Katika mkataba huo, kabila la Huns walielekeza vita vyao dhidi ya himaya ya Kirumi toka mashariki na kaskazini, huku Genseriki akifanya uvamizi wake toka baharini. Attila alitimiza unabii ulioangazia juu ya nyota kubwa iliyowaka kama taa. Makao yake makuu ya kijeshi yalikuwa katika nchi tambarare iliyo mashariki ya mto Danube. Hakika, kwa sababu ya eneo walimokuwa, Attila na majeshi yake walihusika kulazimisha kabila la Goths chini ya uongozi wa Alaric kuvuka mto Danube hadi maeneo yaliyokuwa chini ya uongozi wa Kirumi. Hadi wakati kabila la Alaric kwanza alielekeza uvamizi wake dhidi ya utawala wa Kirumi upande wa mashariki pamoja na makao yake makuu ya Konstantinople. Katika uvamizi wake kuelekea Konstantinople, inasemekana aliharibu miji 70 iliyomfanya mfalme wa himaya hiyo kujisalimisha. Kufikia mwaka wa 451 baada ya Yesu Kristo, akatangaza vita dhidi ya himaya ya Kirumi upande wa magharibi. Akiwa na majeshi yenye idadi ya nusu milioni, alifanya uvamizi wenye uharibifu mkubwa katika mataifa ya Ujerumani na Ufaransa. Hata hivyo, alipoelekeza uvamizi wake dhidi ya nchi ya Italia, hakufanikiwa, maana haikuwa moja ya maeneo yanayotajwa kama eneo ya mito na chemichemi za maji. Unabii huu wa Biblia ulilenga maeneo yenye chemichemi za maji katika Ulaya ya Kati. Neno pakanga inaguzia tabia ya Attila. Alikuwa na msemo wa kiburi kuwa nyasi haikumea mahali farasi wake wa vita walipitia.
Alileta uharibifu popote alipoenda. Aliangamiza makundi mengi sana ya watu. Inasemekana alijisifu kuwa mimi ni nyundo ya ulimwengu. Atila na kabila lake la Huns ililinganishwa na mwangaza wa nyota. Aliinuka ghafla na kutoweka kwa haraka kama mwangaza wa nyota iliyowaka inapotumbukia ndani ya maji. Tarumbeta ya nne. Ufunuo 8 fungu la 12 hadi 13. Tarumbeta ya nne ilipopigwa, ilitangaza anguko la mwisho la serikali ya Kirumi upande wa magharibi. Haya yalitekelezwa na Odoacer, kiongozi wa Waheruli, mvamizi wa kwanza kutoka Italia. Uongozi wake wa miaka 14 kutoka mwaka wa 476 hadi mwaka wa 490 baada ya Yesu Kristo ulileta anguko la serikali ya Kirumi. Ni nini kilichokuwa katika mawazo ya nabii alipotaja theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota? Katika anga la kisiasa huko Roma, serikali ilikuwa mkononi mwa Kaisari, wakuu na maseneta. Hii ndiyo iliyotajwa kama fahari ya serikali ya Kirumi. Kutoka mwaka wa 476 hadi mwaka wa 533 baada ya Yesu Kristo, serikali iliyokuwa imesimamishwa ya Kirumi ilisambaratika. Wakati makabila mengine yalipovamia Roma, askofu wa mji wa Roma alifanya kanisa lake kuwa kimbilio kwa wale waliotafuta ulinzi na usalama. Kupitia kwa njia hii, uwezo na nguvu zake zikaongezeka. Katika kipindi cha kuanzia mwaka wa 476 hadi mwaka wa 538 baada ya Yesu Kristo, upapa ulipingwa na mataifa matatu kati ya mataifa 10 yaliyovunjika toka serikali ya Kirumi upande wa magharibi. Mataifa hayo ni Waheruli, Wavandali na Wastrogothi. Katika miaka hiyo, serikali ya upapa ilijihusisha na mikakati ya kung'oa mataifa hayo pinzani. Ushindi huo ulipatikana hatimaye mwaka wa 538 baada ya Yesu Kristo. Sasa serikali ya upapa iliyounganisha dini na serikali iliunda utawala wake juu ya utawala uliosambaratika wa serikali ya Kirumi upande wa magharibi. Mungu alikuwa amefunua mapema jinsi serikali ya upapa itakavyoinuka na kuwa nguvu mpya duniani kupitia kwa nabii Danieli. Kile Mungu alitaja kitafanyika wakati wa kusambaratika kwa serikali ya Kirumi ilitimia kwa muda uliotabiriwa, na hivyo mlango ukafunguliwa kwa utawala wa upapa. Ni Mungu pekee angefanya haya. Yeye pekee anajua juu ya nyakati zijazo. Muda kabla ya kusikika kwa sauti ya tarumbeta tatu za mwisho, kwa sababu ya uharibifu utakaoletwa na matukio hayo, malaika anatangaza hali ya tarumbeta hizi na anazitaja kama tarumbeta za ole. Tukio litakaloguza tena himaya ya Kirumi ni kuinuka kwa wafuasi wa Muhammad, na kwa nguvu zao zikaleta anguko la serikali ya Kirumi upande wa mashariki